Sasa mtazamaji angependa kujua, maana tumeshuhudia migogoro ya Bongo Movie na nani, amuoni kama hii TDFA inaenda kupata anguko kama lile lililotokea Bongo Movie, ambalo kuna kundi lilikuwa linasema wao ndo Bongo Movie na wengine sio Bongo Movie. Maoni yako wewe ni nini juu ya hili?
Nashukuru kwa kuniuliza swali kama hili. Mimi kwanza naitwa Siasa Mohamed Gaga, ni katibu wa chama cha waigizaji wilaya ya Ilala. Kuhusu swala la kwamba TDFA inakwenda kudondoka kulingana na yale mambo Bongo Movie ya nini, mimi nikwambie tu ukweli, hakukuwa na anguko. Wakati hiyo Bongo Movie ipo, hakukuwa na anguko. Bongo Movie ni klabu sawa, ambao wako na katika utaratibu wao na wanaufanya kwa utaratibu wao. Chama cha waigizaji kipo, ni ile ni taasisi, ni chama ambacho kimesajiliwa, mamlaka za serikali zinatambua. Kwa hiyo hakukuwa na anguko pale, hakukuwa na anguko.
Sasa sawa, huu mgogoro huoni unawapelekea kwenye hilo anguko sasa?
Kwenye hili niweke sawa.
Maana sasa hivi kumetokea utenguzi wa mwenyekiti wa mkoa na wanachama bado mnasema mtambui, amuoni mwelekeo wa TDFA unakosa dhamana.
Aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea, ila kwetu sisi hatuoni kama kuna anguko, kwa sababu vyama bado viko imara, vyama bado vinafanya shughuli zake, vyama vinafuata utaratibu ambao walikuwa wamejiwekea wao, misingi ambayo ilikuwepo kufuata na katiba. Ugomvi unatokana na nini? Tumelizungumza swala la mwenyekiti wa mkoa. Huu ni mkutano mkuu. Kwa hiyo mkutano mkuu ndio ambao una mamlaka. Ukiisoma ile barua au ukiisikiza vizuri, kuna barua kuna kipengele inasema nimemsimamisha uwanachama, yani amemwengua katika nini? Uwanachama. Hiyo barua.
Ndio,
Alafu chini kwenye maelezo inakwambia kwamba amemsimamisha uongozi.
ndio, ndio.
Barua moja, vitu viwili vinatofautiana. Kwanza tujiulize, hawa waliomsimamisha uwanachama, je, wao ndio waliomsajili? Swali.
Hapana.
Sawa.
Eh, ndio.
Tukija tena, je, wilaya husika iliyomsajili huyu mwanachama iliwahi kupeleka malalamiko yoyote dhidi ya huyu mwanachama? Umeona? Sasa hapo ukija ukiangalia unakuta hakuna kitu kama hicho.
Siasa
Kwa maana hiyo mimi nasema kwamba hakuna anguko lolote hapo.
Sasa wakifuata utaratibu na wakaamua kumsimamisha mwenyekiti wa mkoa wenyekiti, mtakuwa tayari au mtachukua hatua zipi ambazo nyie mtaona zinafaa?
Kwa kufuata utaratibu, wao wafuate utaratibu, na kama utaratibu huo leo hii uje urejewe tena, hicho ni kisasi binafsi, hicho ni kisasi binafsi. Umeelewa? Kwa hiyo utaratibu wao wenyewe walishindwa kuufuata ama ulikiukwa. Sisi tuko pamoja. Taifa ama mamlaka zingine zinaweza zikamsimamisha uongozi kwenye vikao vyao. Umeelewa?
Ndio.
Ila sisi si ndio tulompigia kula? Na wewe kumsimamisha mtu kwa muda miaka 3, miaka 3.
Swali la mwisho siasa, tumalize hapo. TDFA inagombaniwa sasa hivi na wasanii wenye majina na wasanii ambao hamna majina. Huu mtafaruku utafikia tamati kweli?
Kwanza mimi nikukanushe, TDFA haigombaniwi. TDFA ni ya mwanachama, uwe na jina usiwe na jina.
Ndio.
Kama utafuata TDFA basi utafuata utaratibu. Ukifuata utaratibu hakuna tatizo, ila kama haujafuata utaratibu ndio watu wanaweza wakafikiri kama kuna ugomvi. Hakuna ugomvi, hakuna tatizo. TDFA ni ya wanachama. Ukiwa mwanachama basi wewe una haki.
Asante na kushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru.